Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Unapoota ndoto una madeni na maana gani? Soma kile kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8. Soma pia kitabu cha Habakuk 2:2 mpaka 3, lakini pia unaweza kuangalia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Vitabu hivi vimezungumza vizuri pia kuhusu ndoto, lakini tunaweza kuona ndoto zimekuwa zikifunuliwa kwa watu wengi toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye jambo letu la kuangalia ndoto una madeni na maana gani. Kuota ndoto una madeni ina maana kuna vitu kiroho havijakaa sawa kwenye maisha yako, lakini pia uhusiano wako na Mungu una mashaka, lakini pia kiuchumi unaenda kupata hasara au changamoto au kudaiwa. Angalia ulikuwa na madeni juu ya nini? Nini kilisababisha madeni? Kwa hiyo unaweza kuwa na madeni kabisa kimwili, kwamba unaweza kufilisika au unaweza kuanza kupata hasara ikachukua hatua ya kwenda kukopa kabisa, au pia unaweza kukuta una deni la kiroho, ina maana uhusiano wako na Mungu bado una mashaka. Haya ni mambo makuu mawili ya kuzingatia zaidi na kuyafanyia kazi ili uweze kushinda changamoto yote ya kiroho inayoweza kukuathiri kimwili na ili uweze kushinda. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' holy name. Thank you.